Kuongeza volume na hii tabia iko.
Hiyo ni hatari sana.
Mhm.
Mtume Muhammad anasema kumzini mke ya jirani yako afadhali kuzini wanawake 30 nje.
Naam. Mhm. Mhm. Wa wa wa.
Ni hatari sana.
Eh.
Kwa hiyo pia tuchunge mambo ya kutongoza bibi ya jirani yako, mwanamke ya jirani, una hivi na vile,
Eh. Ha? Eh. Njoo, njoo hapa kwangu kuna wifi, njoo huku mzee ankuja, njoo kuna wifi huku. Unaona?
hii ni hatari sana.
Mhm.
Kwa hivyo hiyo Uislamu na kwa Uislamu pia uchunge, ni hatari sana kuharibu jirani yako wewe.
Mm. Ndio. Ndio, ndio.
Unarudi kwa jirani yako unaharibu, ni hatari sana.
Mhm.
Hiyo pia tuchunge. Tuje katika madugu zetu walizungumza Mhubiri na Bin Juma.
Mm.
Angalia haya analete na dini, huna dini huna haya.
Mm. Mm. Mhm.
Angalia Al-Mustafa Muhammad alayhi salatu wassalam anasema al-imanu wal hayau mutaqarinan, imani na haya unafatana, moja ikipanda nyingine inapanda, moja ikishuka nyingine inashuka. Maana huwezi kuwa na haya bila dini.
Ndio.
Unasikia yani? Leo shida yetu watu hawajui dini.
Mm.
Angalia sahaba ya Muhammad Umar alikuwa wanajuana, wanaishi miji moja, wanafanya jihad yani pamoja, walitezwa pamoja, na wao wanajuana.
Naam. Naam.
Unasikia yani?
Naam.
Na Mtume akapeleka Madina, akajenga serikali ya Kiislamu, akatengeza umma ya Kiislamu. Sisi leo hatujuani. Kujuana kwetu kujuana kwa radio, kupitia radio. Angalia mmoja wetu ikija kwa radio ana shida, hatumsaidii. Uislamu wetu ni ya kuzungumza tu. Uislamu wetu sio vitendo.
Naam.
Hiyo umma ajue Islamu yetu Umar, Islamu ya kuzungumza. Kuna dada wakati fulani alikuja katika hii radio.
Mm.
Naam.
Mimi sitaki kutaja jina yake, maana yake anakuja kwa radio anasema nyumba yangu nafunga kwa sababu ya shilingi 4000.
Mm.
Shilingi 4000.
Ndio.
Na yeye maana yake yani mshabiki ya Idaa Iqra.
Ndio.
Na wakati hiyo mimi ni mpya mpya.
Mm.
Unasikia yani? Hakuna mtu mpaka saa hii amejiuliza ya kwamba yeye umelipa ama hujalipa.
Mm.
Mm.
Mimi nilizungumza, nashukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, nilizungumza na Madina, nimtumie hiyo namba ya dada.
Naam.
Aliponitumia hiyo namba mimi ndio nashukuru yeye.
Mm.
Nashukuru maana yake mimi natafuta kwa kila njia pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mm.
Najaribu. Maana yake hakuna mtu anasaidia mtu hamjui.
Ndio.
Mimi yote nafanya. Nashukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtu ukinipigia simu tuko na matatizo, najaribu.
Ndio.
Na hiyo ndio wajibu.
Kabisa kabisa.
Si kitu kujifanya, ni wajibu. Kama sala ni wajibu kwangu, hivyo hivyo manake kusaidiana ni wajibu. Ndio Al-Mustafa Muhammad alipouliza mtu gani bora mbele ya Mwenyezi Mungu, yule mtu anasaidia watu, amali gani bora zaidi? Kumtia furaha katika roho ya ndugu yako.
Kweli kabisa.
Muhammad anasema hii mambo mawili watu angalie.
Naam.
Kama huwa hii mambo mawili, kusaidia umma, kutia katika ndugu yako yani furaha katika roho yake. Unasikia yani kitu kidogo tu Mwenyezi Mungu anaweza katia wewe baraka kwa hilo. Ugonjwa wingi na Mwenyezi Mungu anaweza kuondolea kwa njia hilo. Kwa hivyo sisi leo manake hatujuani.
Ndio.
Kujuana kwetu kupitia redio, kusema tunapendana kwa sababu ya Mungu. Mmoja wetu ikijitokeza ana shida hatumsaidii. Hii ni kweli, yani inashangaza sana.
Ni ngumu, ngumu.
Ni changamoto, ni changamoto.
Hii nafaa umma abadilike.
Moto sana.
Hii umma nafaa kubadilika. Hii umma nafaa, manake kabla kusema kwanza utende. Sisi shida yetu tunapenda kusema sana, lakini kutenda hatutaki.
Mm.
Kutenda hatutaki.
Naam.
Unasikia yani? Kwa hivyo na Mwenyezi Mungu amesema faqul i'malu, hakusema faqul qulu, semeni, hakusema.
Ndio.
Nasema faqul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu. Mwenyezi Mungu ataona amali zenu. Manake nafaa watu wafanye mambo vile Mwenyezi Mungu anaelekeza. Angalia Allah Subhanahu wa Ta'ala, yanake kitu yafanya la amrishi. Yeye ni Rahman, anataka kuwa wewe na huruma. Yeye ni adil, muadilifu, nataka kuwa wewe ni muadilifu. Yeye ni sabir, nataka kuwa wewe na subra. Mwenyezi Mungu haamrishi kitu ambacho yeye hafanyi mtu. Na mimi na wewe nafaa tusiamrishe kitu ambacho sisi hatufanyi. Ndio mambo hafanyiki. Ndio leo sisi hatuna uswa, hakuna mtu wa kuigwa. Maneno tu, asubuhi maneno, jioni maneno, kila saa ni maneno, vitendo hatuna.
Ndio. Ya balaa. Ndio.
Ndio Sayyidina Uthman radhiyallahu ta'ala anhu warda anasema, radhiyallahu anhu anasema Mwenyezi Mungu taka kuangamiza umma, anapewa maneno, ananyang'anya vitendo.
Naam.
Wakenya ni kusema sana.
Naam.
Naam.
Watu wa Kenya wanajua kusema sana, lakini kutenda hawajui.
Naam.
Ama vipi?
Kabisa, kweli kabisa.
Maana hawasaidiani.
Kabisa.
Ndani ya matatu anaweza bungukiwa mtu shilingi 20 na watu wamejaa ndani ya matatu sikusaidia shilingi 20.
Naam. Wanasikia tukano kabisa pale, shuka chini, shuka chini.
Unashukishwa mbele ya umma.
Kila mtu ni mgumu na pesa yake.
Si maajabu hizi?
Kila mtu ni mgumu na pesa yake.
Watu wa binafsi.
Watu wa ajabu. Na hii watu aina hii Mwenyezi Mungu hapana saidia.
Naam. Naam.
Watu aina hii hawezi hata huruma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo imani, dini ni haya.
Ndio.
Naam.
Kama huna haya, ndio Mtume anasema fa in lam tastahi, kama huni haya fanya lolote utafanya.
Basi. Ndio.
Unasikia? Sema lolote utasema. Haya analeta na nini? Analeta na dini.
Dini ndio leta haya.
Watu nafaa kufundisha dini. Ndio mimi kila saa nasema maimam katika misikiti nafaa kuchukua jukumu hilo. Imam simama, maana yake ikiwa hata dakika 10 zungumza juu ya sala. Angalia masjid. Masjid kuna maana mbili kwanza. Kuna masjid, kuna masjid.
Masjid, masjid.
Kuna masjid. Masjid jamu yake ni masajid.
Ndio.
Masjid pia jamu yake ni masajid. Masjid hii ambayo tunasali ndani yake.
Ndio.
Lakini kiweka masjid mali ya yani kumsujudia uso mpaka pua, mkono mbili, mgoti na mguko yani ile, manake hii isimsujude mtu mwingine yoyote
Ndio. Ndio.
Naam.
ila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Allah peke yake, yes, Allah.
Manake watu ya mbele alikuwa wanasujuda ufalme wao namna hiyo, ndio alikuja kwa hilo. Kwa hivyo kuna maana hii mbili, masjid na masjid, iko hivyo.
Ya. Naam.
Manake yote jamii yake ni masajid. Hiyo pia umma afahamu.
Ndio.
Kwa hivyo naomba umma, manake wanaokuja misikiti, jamani, tujuane.
Naam.
Angalia Mtume Muhammad anasema alayhi salatu wasalam, watu wawili wamekutana, mimi na wewe tumekutana,
Naam.
Ndio.
Mm.
tukawaachana bila kujuana majina, sisi wote ni mombafu.
Naam.
Ni hadithi hiyo Mustafa Muhammad nasikia alayhi salatu wasalam, wacha unasali naye misikitini, makaenda makarudi, wewe hujui, nyinyi
Ni hadithi ni kweli. Mm.
Naam.
wote ni mombafu. Maanake watu wawili umekutana ukasalamiana bila kujuana, akawaachana, wewe nyinyi wote ni mombafu.
Naam. Ndio. Naam.
Hiyo ni moja.
Ndio.
Pili, angalia Mustafa anasema salawatu rabbi wasalamu alayhi, mtu akakualika nyumbani ukamwambia twende tukunywe chai, ukakataa, wewe ni mombafu pia.
Naam. Ndio.
Eh.
Ni hadithi Mustafa Muhammad alayhi salatu wasalam.
Naam.
Tatu, manake mke wako, yani poleni kwa hilo, mke wako siruke tu kama mbuzi vile.
Naam.
Unasikia ni?
Ndio.
Kwanza unaangalia, unatiarisha hivi na vile, Si ati unarukia tu kama hayawani vile.
Kama goalkeeper ile pia ni
Unasikia? Hii zote manake Uislamu, subhanallah, dini ya Uislamu amefundisha kila kitu.
ndio. Naam. Kila kitu.
Amekufundisha namna ya kuingia choo, amekufundisha namna ya kutoka, amekufundisha namna ya kulala. Ajabu Kazungu, katika Qurani hakuna pahali Mwenyezi Mungu anasema shetani ni adui yangu.
Naam. Naam. Naam.
Katika Qurani yote ukisoma hakuna pahali Mwenyezi Mungu anasema shetani ni adui yangu. Wakati alisema inna shaitana aduwwun, maana yake kwa bani Adam, tena aduwwun mubin, maana yake yeye anajaribu kupotesha wewe wakati yote iko tayari yani. Unaona sasa na hii mambo yote kutoka kujifunza dini. Leo si hatujui dini, hatujui namna ya kutawadha. Leo mtu leo tunaingia Uislamu, nataka kuita sheikh, hii haiwezekani hili. Unasikia ni? Kwa hivyo naomba maimam aweke darsa katika misikiti, yani watu wazima waende madarasa, isifanye dini ya watoto. Maanake sisi leo tunapeleka watoto tu asome Qurani. Kwa nini mzee siende kusoma Qurani? Kwa nini mama isiende akasoma Qurani? Kujua Mola wake, kujua namna ya kusali, kujua namna ya kutawadha. Nilimwambia Hudhaifa bin Yamama radhiallahu ta'ala anhu warda, akaangalia mtu anaita, akamwambia unasali maka ngapi? Anasema hivi maka 40. Anasema sala haijakubaliwa.
Mm.
Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, mtu anasali mbele yake, anakuja akamsalamia, anamwambia rudi hujasali. Mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, anasema nifundishe. Leo maimamu yetu nafaa kuangalia watu wakati anakaa ndani ya msikiti, kuangalia huyu anasali namna gani, anaenda vipi, muite, umjue, umjulishe, ufundishe.
Mm. Mm.
Mtu anaswali, unakuta watu wanaswali wanariaria, utafikiri anapoteza kitu.
Hii ni jukumu.
Wewe angalia mbele, angalia nyuma, angalia huku na huku, yaani mtu hajamakinika.
Jukumu. Ndio hiyo sasa. Unasikia ni?
Naam.
Maana wakati unasimama unaangalia Mwenyezi Mungu. Angalia wakati unasimama unaangalia Allah.
Naam.
Sasa wewe ukiangalia huko na kule, Mwenyezi Mungu anajiondoa. Nasema umeona mtu bora kuliko mimi? Kuna bora kuliko Allah?
Naam.
Hakuna. Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hii yote maana sala zetu ndio kwa sababu sala yetu hatuzui machafu.
Naam.
Mm.
Tunasali tunasema uongo.
Naam.
Tunasali tunakula riba.
Naam.
Tunasali tunazini. Tunasali tunauana. Tunasali na Qur'ani anasema inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Sala lazima akataze mtu mambo machafu. Unasikia ni? Mambo machafu katika kusengenyana, mambo machafu katika kuuana, mambo machafu yote. Ajabu misho. Leo jana naonyesha maajabu katika Gaza. Hii vita ambayo inaendelea Gaza.
Ndio.
Unajua Binadamu yote yameanguka katika hii mambo ya Gaza yanaendelea.
Ndio. Watu wamefeli wale.
Haki ya binadamu umefeli, kila mtu umefeli.
Watu wamefeli kabisa.
Misikiti 609 alibomolewa na Wayahudi. Misikiti 609 umeshabomolewa. Kusha hiyo misikiti hiyo ushabomolewa. Pili, misikiti kadhaa pia ushabomolewa. Zaidi ya hilo, kitabu la Qurani wanakojolea, wanachoma kitabu la Qurani. Angalia, hebu fikiria kama ingekuwa inafanyika kwa umma mwingine, dunia yote leo ingepiga kelele. Lakini umma ya Kiislamu, Waislamu wenyewe kitabu yao si kitabu ya Gaza hii, si kitabu ya watu wa Gaza, kitabu ya umma mzima. Hata waangalie dhamiri ya hii umma, maana wanajua umma amekufa kifikra, kimawazo, maana Qurani haiko katika roho zao, Qurani haiko katika amali zao. Qurani leo unakojolewa, Qurani leo unachoma. Dunia ya leo ndio nilikwambia, dunia saa hii siwe ya chafu yote imepasuka.
Ndio.
Unaona sasa kitabu ya Allah anachoma mbele ya dunia yote anaangalia, na kuna kitu ya kufanya.
Naam.
Bali wanasema simamishe vita. Nani anasimamisha vita? Wayahudi ndio nafaa kusimamisha vita.
Naam.
Kwa hivyo naomba Allah subhanahu wa ta'ala atuongoze.
Naam. Kabisa.
Bismillah thumma salatu wa salamu ala alhabibi almustafa Muhammadin alayhi salatu wassalam. Allahumma hadina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridak wala tawallina waliyan siwak wala taj'alna mimman khalafa amraka wa asak.
Amin.
Allahumma ya hayyu ya qayyum برحمتك نستغيث ومن عذابك نستجير. اللهم انصر إخواننا في غزة، حر المسجد الأقصى مسر المصطفى، ارزقنا الصلاة فيه قبل الموت. احفظ مكة المدينة المنورة، احفظ مكة مكرمة من شر الإنس والجن ومدينة الحبيب المصطفى عليه الصلاة والسلام، وحرر الأرض كلها بكتابك وسنة نبيك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أقم دولة القرآن على الأرض كله واجعلنا سببا لذلك يا قوي يا عزيز. اللهم بارك اقرأ، اللهم بارك إذا اقرأ ونوسمامي اقرأ يا ذا الجلال والإكرام. كما موسى سالم أبو بكر الجابري يا عزيز ويا حكيم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر جميع المؤذنين في المساجد، أهد أئمة المساجد وخطباء المساجد إلى جمع كلمة المسلمين على الحق ونصرة الحق وأهله.
آمين.
اللهم اغفر لوالدينا ولنا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. وصلى الله على الحبيب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Shukran sana
شكرا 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 شكرا.
رئيس سمع رئيس.
Ustadhi wetu Rais. Kwanza nimefurahi President. President, nimefurahi kwanza. Kuna kitu nilizungumza siku moja na naona imekamilika. Sasa hii watu walikuwa hawajui Iqra iko wapi. Sasa kuanzia jana naona watu wanakuja hapa msikitini wanapiga picha vile Iqra FM inang'ara, inameremeta usiku.
الحمد لله
Unaona? Sasa wale wapita njia wenye kutaka matangazo ya biashara watakuwa hawatapotea tena. Iqra inaonekana kwa mbali sana.
الحمد لله
Sasa hii mtu akiwa KICC kule anaona Iqra FM ile, manake yale mataa yanapiga mbali.
الحمد لله.
Kwa hivyo tuambie tembeeni hapa Al-Huda, mtaona pale Iqra upande wa pili, mtaona vile kumerembeshwa.
Mhm. Mhm.
Iko awe.
Mhm.
Unaona?
Mhm.
Unaona, tunashukuru sana kwa wale ambao wanatusupport. Shukuru bidii zako sana Sheikh.
Alhamdulillah alhamdulillah
Mwenyezi Mungu akubarikie sana usiku na mchana.
Mhm. Mhm.
alhamdulillah.
Miminiwa neema zote na Mwenyezi Mungu kabisa vile vile.
Na wote alhamdulillah. Na hii ndio kazi yetu.
Ehe.
Mtu isiseme umewacha kazi yake umekuja. Hii ndio kazi yetu. Hii ndio kazi ya dawa, hii ndio kazi yetu.
Kabisa. Naam. Naam.
Nafaa kila Muislamu iwe ndio kazi yake hii.
Naam.
Isisema kwamba mimi nimewacha kazi yangu, kazi gani umewacha ukakuja huko? Hii ndio kazi ya umma. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu abariki idaa biidhni taala, na nyinyi wafanye kazi, na nyinyi fanyeni bidii katika kusali usiku.
Naam. Inshallah. Inshallah.
Ombeni Iqra, ombeni meneja yenu na meneja amuke, na nyinyi unalala uombe Iqra.
Naam.
Iqra nataka.